Wale ambao walikuwa wanazungumza sana kuhusu mchongoko, mbona hatuioni, imeenda wapi? Hiyo hapo sasa, si ndivyo? Ya, kwa tunaanza, lakini muhimu zaidi kwetu sio mchongoko, muhimu ni kwamba tunaongeza huduma zetu. Kama unavyojua kwamba wananchi, mwitikio umekuwa mkubwa sana kwa wananchi, na ni jambo ambalo tunashukuru Mwenyezi Mungu, lakini tunashukuru kwa Watanzania wote kwa sababu unapoona mwitiko mkubwa hivi kwa siku tunasafirisha zaidi ya watu 9,000 mpaka 10,000 wakati mwingine. Ni kitu kizuri kwa maana ya kwamba hii reli wanaichukua inakuwa ya wananchi wenyewe, sio ya TRC au sio ya serikali. Kwa hiyo wananchi wanaitumia sana, wananchi wanaacha magari yao, wanaacha ndege, wanatumia treni. Kwa hiyo sisi kwetu hasa kikubwa hapa ni kwamba tunaongeza safari nyingine. Sasa speciality ya kwamba hii ni mchongoko ndio jambo lingine. Na tukafikiri kwamba tuzungumze, lakini kwa maana ya sherehe kamili Mheshimiwa Rais alishamaliza. Kwa hiyo kwetu sisi ni kuongeza safari. Kwa hiyo tutakuwa sasa na train nne za kwenda, nne za kushuka. Lakini treni yetu ya kwenda Morogoro inabakia pale pale kwa sababu Morogoro tume experience kitu tofauti kidogo. Tulifikiri kwamba tutakapoanza kwenda Dodoma kwa sababu tunapita Morogoro basi itakuwa inashusha tu, lakini inaonekana kwamba Morogoro wanakuwa na treni yao inatosha, yani wanajaza wenyewe, wahitaji watu wa Dodoma kujaza treni yao. Hii sasa itakuwa tofauti. Zingine express zinapita zinasimama Kilosa, hii tunapita straight kwenda Dodoma. Na lengo letu kubwa ni kwamba kwa watu ambao wanataka kwenda kidogo kwa haraka zaidi, kwa sababu itaenda almost karibu, tutasave almost karibu dakika 40 na nafikiri nyinyi wenyewe mta experience timetable. Nafikiri wameshaizungumza sana, watu wanajua timetable. Tunaanza obvious, unapoanza ile inaweza isianze katika pace kubwa, lakini ninavyoambiwa mpaka sasa hivi, kwa mfano treni ya kutoka Dodoma kuja huku imeshajaa tayari. Nafikiri hata ya hapa almost karibu zaidi ya nusu. Sasa inatosha tunapokuwa tunaanza, lakini unajua kadri watu wanavyo experience ile nini, wanapokuwa na ile experience wanaenda kuzungumza na watu wengine, yeah.